Bwana awabariki tena wapendwa, naamini ni siku njema tena tumeweza kupata neema na kibali mbele za Bwana kuweza kuja kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na mapenzi makamilifu ya Mungu kwa wakati ambao tuko tunaishi, kwa kipindi chetu cha Catch the Vision. Maana tunapitia mambo mengi sana ambayo sasa hivi kama gisi Biblia ilivyosema, wakati kama gisi Yane na Yambre walivyomuinukia Musa, ndivyo itakavyokuwa wakati wa mwisho. Maana tunaamini kwamba kila kizazi kinakuwa na sehemu ya Mungu ya neno ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kile kipindi. Na wakati Mungu anaandaa sehemu ya neno kwa ajili ya kile kipindi, vile vile kunakuwa na watu maalum ambao Mungu anawaandaa kwa ajili ya kusikia huo ujumbe wa huo wakati. Na ndio maana tukikumbuka wakati wa Mfalme Daudi, Mfalme Daudi alipata wazo la kurudisha sanduku la agano. Na alipopata wazo la kurudisha sanduku, aliweza kushirikisha yeyote yule ambaye aliweza kumshirikisha. Alishirikisha waimbaji, waimbaji wakuu, akafanya crusade kubwa. Lakini kosa kubwa ambayo Mfalme Daudi alishindwa kufanya, kosa lake lilikuwa ni kwamba alishindwa kushirikisha sauti ya Mungu ya wakati wake, mpango mkamilifu wa Mungu wa wakati wake, kwa sababu neno la Mungu alimjii mfalme, neno la Mungu alimjii mwanajeshi, neno la Mungu linamjia nabii wake, wale manabii ambao Mungu amewachagua kwa wakati maalum. Na wakati wa Daudi alikuwepo na nabii, na Daudi alipopata wazo alishirikisha kila mtu, akashindwa kumshirikisha nabii wa wakati wake. Na ikakuja kusababisha wakati wanaanza kurudisha sanduku la agano, walipoanza kulirudisha ilifika hatua kwamba sanduku likataka kuanguka. Ndugu tu mzuri, ndugu ambaye alikuwa asiye na hatia, ndugu Uza akataka kujaribu kurudisha lile sanduku la agano lisianguke, akataka kumsaidia Mungu, na tukaona Biblia ikatuonyesha kwamba umauti ukampata papo hapo, kwa sababu Mungu habadilishi njia yake, na kama hawezi kubadilisha nia yake zidi ya neno lake. Lakini siku ya leo napenda nisome andiko ambalo najua kwamba siku zote watu wanakufa lakini roho hazifi. Na Ibilisi alipokwenda kumshawishi Hawa alitumia maandiko 99%. Na Ibilisi siku zote anatumia maandiko kwa ajili ya kupotosha watu, kwa ajili ya kupotosha wateule kama ingeliwezekana. Lakini ningelipenda nirudishe watu kwenye wakati wa Musa. Nini kilifanyika wakati wa Musa na nini kiko nafanyika wakati wetu wa leo? Basi ungana pamoja nami ninapokwenda kusoma Biblia. Ninafungua Biblia yangu katika kitabu cha Hesabu. Kwenye kitabu cha Hesabu nitasoma sura ya 11. Nitaanza tu verse ya kwanza ya sura ya 11 nikuonyeshe idea gisi hii chapter ilivyoanza. Tasoma katika jina la Bwana kitabu cha Hesabu. Biblia yangu inasema, kisha hao watu walikuwa kama wanungunikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa marago. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Amen. Mwanzo wa chapter 11 ya Hesabu, sura hii inaanza na manunguniko. Watu walianza kumnungunikia Mungu. Ndugu na dada, ikumbukwe kwamba siku zote Mungu ana mapenzi makamilifu na ana mapenzi ya kuruhusu. Wakati watu wanakataa mapenzi makamilifu ya Mungu, Mungu anawapea wale watu mapenzi ya kuruhusu. Baada ya watu kunungunika, Mungu akajua nini iliyo ndani yao. Basi ukishuka kwenye hiyo hiyo chapter ya 11 verse yake ya 16 ambako leo watu wanajidanganya, tutaisoma ili uweze kuona nini Mungu alifanya. Chapter ya 11 verse ya 16. Biblia yangu inasema, Tasoma tena katika jina la Bwana. Kisha Bwana akamwambia Musa, nikusanyie watu 70. Weka hiyo hesabu 70 kichwani. Mungu akamwambia Musa, nikusanyie watu 70 miongoni mwa wazee wa Israeli, ambao wewe wajua kuwa ndio wazee wa watu hawa na maakida juu yao, ukawalete hata hema ya kukutania, wasimame huko pamoja nao. Nami nitashuka niseme nawe huko, nami nitatwaa sehemu ya roho iliyo juu yako na kuiweka juu yao, nao watachukua mzigo wa watu hawa pamoja nawe, ili usiuchukue wewe peke yako. Kisha uambie watu hawa, jitakaseni nafsi zenu kabla ya kesho, nanyi mtakula nyama, kwa maana mmelia masikioni mwa Bwana mkisema, ni nani atakayetupa nyama tule? Maana huko Misri tulikuwa na uweri. Basi kwa sababu ya hiyo Bwana atawapa nyama, nanyi mtakula. Amen. Baada ya kulia, baada ya kunungunika, Mungu akamwambia Musa, nataka kuwapa kitu ambacho watu wanataka. Usifanye kazi peke yako, mzigo ni mzito. Chagua watu 70 wenye ushawishi, watu wa watu. Sasa ikumbukwe kwamba Musa alichagua 70. Nataka nikuoneshe mwisho wa hawa 70 ilikuwa nini na nani aliyekuwa na kazi ya kufanya haya majukumu yote. Twende kwenye kitabu hicho hicho cha Hesabu sura ya 16. Kitabu cha Hesabu sura ya 16. Naanza mstari wa kwanza. Nivumilie, nitasoma taratibu mpendwa. Basi Kora mwana wa Ishari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, akatwaa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi, waliokuwa wana wa Reubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa, wale wale waliochaguliwa. Naendelea kusoma. 3. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Kumbuka Musa ndo aliwateua wao 70 kwenye sura ya 11 kufika sura ya 16. Kora na Dathani na Abiramu wakawakusanya hawa watu, wakakusanyika kinyume na mchungaji Musa na Haruni, wakainuka dhidi ya yule nabii wa Mungu na wakamwambia, unajiinua sana kujiona tu Mungu ananena na wewe. Mungu alishachukua roho yako akaiweka juu yetu. Naendelea kusoma. 4. Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake. Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Fanyeni neno hili, twaeni vyetezo ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Wana wa Lawi ni wahudumu. Huwezi kuwa mhudumu Israeli kama wewe hautokani na ukoo wa Lawi. Nifuate kwa makini mpendwa. Musa akamwambia Kora Sikizeni basi enyi wana wa Lawi. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu, samani, mbele ya mkutano ili kuwatumikia, tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja nawe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mumekusanyika kinyume cha Bwana na Haruni. Je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urisi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Watumishi wa Mungu hao. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usiikubali sadaka yao. Mimi sikutwaa hata punda moja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele ya Bwana kesho, wewe na wao na Haruni, mkatwae kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana. Vyetezo 250. Wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. Basi wakavitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni na pahema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja. Nao wakapomoka kifudifudi, wakasema, Ee Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi nao ukakasirika mkutano wote, ukakasirikia mkutano wote? Bwana akasema na Musa, huku wao ndo wanaomba. Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuambia, ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu. Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Akasema na mkutano na kuambia, na wasi ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje wakasimama mlangoni mwa hema zao pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mutajua ya kwamba Bwana amenituma, amen, ili nifanye kazi hizi zote. Ni Biblia, bado sijamsoma Branham. Ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikujifanya Kwa akili zangu mwenyewe, kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikifunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote. Mungu atusaidie sana. Na wote walio nao, nao wakashukia shimoni wali hai. Ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na watu walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mule mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando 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 yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mwambie Eleazari mwana wa Haruni kuhani avitoe vile vyetezo hapo penye moto, ukaumwage huo moto kule, kwani ni vitakatifu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu, mpango wa Mungu ulikuwa ni Mungu aseme na Musa, Musa aseme na mkutano. Watu hawakupendezwa na huo mpango, wakaanza kumnungunikia Mungu. Mungu akasema, okay, nitawapea kile ambacho ninyi mnachotaka, nitawapea zile huduma ambazo nyinyi mnazolilia. Mungu huyo huyo akamwambia Musa, chagua watu 70 wazee wenye ushawishi, watu wa watu. Na alipofanya hivyo, ukishuka chini kwenye hiyo chapter ya 11, Yoshua akamwambia Musa aliposikia Eldadi wanaendelea kutabiri huko mitaani kutoa unabii, Yoshua kwa kuwa alikuwa anaelewa aliyepewa hiyo kazi ni Musa peke yake. Musa akamwambia, naona Yoshua unanionea wivu. Ingekuwa vyema kama watu wote wangelikuwa manabii. Na Mungu alikuwa amechukua roho wa Musa akawaweka juu ya hao watu wengine ili waweze kubeba mzigo, lakini haikukuwa mapenzi makamilifu ya Mungu. Kufika 16, wale 70 kuchanganya na kundi ya kina Kora na Dathani wakafika wazee 50. Wana wa Lawi walikuwemo watumishi. Wakamwambia, haiwezekani Musa, unajiinua sana, umetutoa Misri tufike hapa jangwani, unataka kututawala, unataka kujifanya wewe ndo mtawala wetu. Hiyo huduma ya mtu mmoja sisi hatuitaki. Kwanza walifanya kikao kinyume na Musa, kinyume na nabii, kinyume na neno, kikao cha wahudumu ambavyo vikao vinafanywa leo kinyume na kumuona nabii kwamba tumshirikishe nabii. Zile roho watu walikufa, lakini zile roho hazijafa, zimerudi tena. Musa akawaambia, tutajua mtakatifu ni nani. Na Musa akawahakikishia kwenye sura ya 16 kwamba kazi hizi zote mwe mlikuwa mnaona kwamba nafanya zote, nimetumwa mimi kuzifanya zote. Mungu awabariki sana. Basi naenda kumaliza, naenda kumsoma. Naamini yule aliye na masikio ya rohoni, yule ambaye alikusudiwa kusikia, naamini eko nalipata lile ono, naamini eko na catch the vision. Kwa nini Mungu hutuma manabii? Manabii ndiyo vinywa vya Mungu na Mungu anasema kupitia wao. Sikiliza kile nabii anasema, anakwenda kumaliza. Nachukua kwenye ujumbe wa ndugu William Branham. Nitachukua kwenye maelezo ya nyakati saba za kanisa, nitakwenda kumalizia pale.
Naamini haya machache yatakuwa baraka kwa ajili ya bibi harusi. Mungu awabariki sana wapendwa. Nitaisoma taratibu sana ili kila mtu aweze kulipata. Lishike lile ono, lishike lile ono. Mungu awabariki. Oh ndugu, najua ujumbe unakuja kwa mjumbe mmoja, kisha unafikia watu wengine katika area zingine kupitia wahudumu waliofunzwa, lakini tunasemaga hivyo, hatusomi hiyo nukuu hadi mwisho. Nitasoma hiyo nukuu afu na nitasoma nyingine pia. Mungu awabariki sana. Acha tu nisome moja mara moja kwa ajili ya muda wetu. Nitasoma katika wakati wa kanisa la Smirna ndani ya kitabu cha maelezo juu ya nyakati saba za kanisa. Nitasoma hapo. Mungu awabariki sana. Nitasoma kwanza hapo, nabii anasema hivi: wakati wa kanisa la Smirna, kwenye nyakati saba za kanisa. Katika kila wakati tuna kielelezo cha namna ile ile. Hii ndiyo sababu nuru inapitia kwa mjumbe fulani aliyetangazwa na Mungu katika eneo fulani. Alafu kutoka kwa mjumbe huyo nuru inaenea kwa kupitia katika huduma za wengine ambao wamefundishwa kwa uaminifu. Amen. Lakini bila shaka hao wote wanaotoka daima hawajifunzi jinsi lilivyo jambo muhimu kusema yale tu yule mjumbe aliyosema. Kumbukeni Paulo aliwaonya watu waseme tu yale aliyosema. Wakorintho wa kwanza 14:37. Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni, na ayatambue hayo ninayowaandikia ya kwamba ni maagizo ya Bwana. Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Wao wale walioleta ujumbe ule, wao wanaongeza hapa ama wanaondoa pale, na mara ujumbe si halisi tena na ufufuo unakufa. Jinsi tunavyopaswa kuwa waangalifu kusikia sauti moja, kwa kuwa Roho hana ila sauti moja ambayo ni sauti ya Mungu. Paulo aliwaonya waseme yale aliyosema, yaani kama vile Petro alivyofanya vivyo hivyo. Aliwaonya ya kwamba hata yeye Paulo hangeweza kubadilisha hata neno moja la yale aliyokuwa ametoa kwa ufunuo. Amen. Lo, jinsi ilivyo muhimu kusikia sauti ya Mungu. Je, kwa njia ya huduma tano? Lo, jinsi ilivyo muhimu kusikia sauti ya Mungu kwa njia ya wajumbe wake, alafu kusema yale waliopewa kuyaambia makanisa. Mungu awabariki sana. Ndio tulipokea ujumbe kupitia huduma tano, walitufikishia ujumbe, lakini nabii anasema hawakujua umuhimu wa kusikia sauti moja tu. Anasema jinsi ilivyo muhimu. Tunatokaje katika shida ya mitazamo? Jinsi ilivyo muhimu kusikia sauti moja peke yake kwa njia ya hao wajumbe, ambao kwenye watu wa mataifa tuna wajumbe saba peke yake. Tuna Paulo, tuna Ireneo, tuna Kolomba, tuna Martin Luther, tuna Martin, tuna Wesley, tuna William Marion Branham. Hao ndio wajumbe. Jinsi ilivyo muhimu kuwasikia hao kwa kila kizazi. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma nyingine moja wakati nakwenda kumaliza. Naamini itakuwa baraka sana kwa bibi harusi mahali pote ambako alipo. Naamini itakuwa baraka sana. Katika wakati la Smirna, Nasoma tena umo humo, nabii anasema zile nyakati saba ni wakati wa kanisa la Smirna, kwenye kitabu cha Nyakati Saba za Kanisa, chapter ya 4, wakati wa kanisa la Smirna. Zile nyakati saba kama zilivyoelezewa katika sura ya pili na ya tatu zinachukua wakati wote mzima wa utimilifu wa mataifa, ama wakati wote ambao Mungu anawashughulikia mataifa katika wokovu. Katika kila wakati bila kuondoa mojawapo, inasema jambo lile lile katika kufungua na kufunga ujumbe wa kila wakati. Amen. Kwa mjumbe wa Efeso, Smirna, Pergamo, Tiatira, Sardi, Filadelfia, Laodikia, andika: haya ndiyo asemayo yeye, na kadhalika na kadhalika. Yeye aliye na sikio na alisikie umoja neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Angalia hapa ya kwamba Yesu kwa Roho katika kila wakati anamwandikia mtu mmoja tu kuhusiana na neno la wakati huo. Ni mjumbe mmoja tu kwa kila wakati anayepokea yale Roho anayoambia wakati ule, anayouambia wakati huo. Na mjumbe huyo mmoja ndiye mjumbe wa kanisa la kweli. Amen. Yeye anazungumza kwa niaba ya Mungu kwa ufunuo kwa makanisa yote mawili, la kweli na la uongo. Ujumbe huo ndipo unatangazwa kwa wote, lakini ingawa unatangazwa kwa ajili ya wote wanaokuja katika eneo la ujumbe huo, ujumbe huo unapokelewa kibinafsi na kundi fulani linalostahili kwa njia fulani. Kila mtu kibinafsi wa kundi hilo ni yule aliye na uwezo wa kusikia yale Roho anayosema kwa mjumbe huyo. Amen. Sio kwamba utafasiriwa tena na mtu fulani. Narudia tena, kila mtu binafsi wa kundi hilo ni yule aliye na uwezo wa kusikia yale Roho anayesema kwa mjumbe huyo. Wala wale wanaosikia hawapati ufunuo wao wa kipekee. Amen, wapendwa. Oh, ndugu, mimi nilisikia ndio nikapata ufunuo wangu. Narudia tena. Wale wanaosikia hao wanasikia kutoka wapi? Kwa mjumbe huyu. Hawapati ufunuo wao wa kipekee, wala kundi fulani alipati ufunuo wao wa pamoja, bali kila mtu anasikia na kupokea ambayo huyo mjumbe ameishapokea tayari kutoka kwa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilikuwa nasoma katika Agapao, chakula kiganjani, kiatuweka tayari kwa kila wakati. Ningekushauria pia utafute, kwa sababu ujumbe wote umehifadhiwa mule ndani. Nabii anasema kila mtu anaposikia huyo nabii apati ufunuo wake mwenyewe. Ina maana ufunuo ambao tuko nao ni ufunuo ambao Mungu ameshampea nabii, nasi tunasikia direct kutoka kwa huyo nabii. Ndugu na dada, ni wakati wa kulishika lile ono. Catch the vision. Ukijua umuhimu wa nabii, ndiyo Biblia tumekuwa nayo. Tulikuwa tuelewi mambo mengi ambayo yako kwenye Biblia, yamefichwa, yamefungwa. Leo kama tunakuwa na maisha ambayo tuko nayo ni kwa sababu Mungu ametutumia ndugu Branham. Ndugu Branham ni mjumbe wa wakati huu ambao tuko tunaishi. Mungu anapomtuma mjumbe anakuwa na sababu ya kumtuma yule mjumbe. Anakuwa anampea ujumbe ambao uko wazi, ambao watu wale ambao waliochaguliwa Kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, watakapomsikia watakuwa na uwezo wa kuelewa kile yule mjumbe anachosema, kwa sababu kabla ya wao kuja duniani walikuwa ndani ya mawazo ya Mungu. Kabla hatujafanyika kile ambacho tuko, tulikuwa ndani ya mawazo ya Mungu. Wakati aliposema angalieni, nitawapelekea Eliya nabii, sisi tulikuwa pale wale ambao tutasubiria kupokea hiyo ahadi. Aliposema isipokuwa wakati wa sauti ya malaika wa saba, sisi tulikuwa pale kusikia hiyo sauti ya malaika wa saba. Haiwezekani kuwe na sauti pasipokuwa na sikio ya kusikia hiyo sauti. Yule aliye na sikio na ayasikie yale ambayo Roho ayaambia makanisa. Shalom, na Mungu awabariki sana. Naamini bibi harusi atalishika lile ono. Shalom, tunawapenda sana.